Ebana, kwa mara ya kwanza dada wa taifa Mange Kimambi ameipa credit mahusiano ama kapo ambayo ina trendi sasa hivi, inayotamba, inayoumiza watu vichwa na inayofurahisha watu pia at the same time. Nazungumzia kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu, yaani Mange Kimambi. Huyu dada wa taifa ameweka baraka zake pale, ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Unafahamu yeye ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa walituhabarisha kwamba Zuchu na Dai wako kwenye mahusiano. Watu wengi sana wakamwambia wewe inakuwaje haya mambo? Kuna wengine walikuwa wanakataa kabisa, lakini alikuwa anajitahidi kutupa habari kwa ukaribu zaidi mpaka kweli kikatokea kile cha kutokea. Unaona, hata siku ile ambayo Diamond Platnumz alimtoa out Zuchu ulikuwa ni usiku wa Christmas. Alikuja akasema, si niliwaambia ninyi mkawa mnakataa. Kwa mara nyingi sana inafikia stage mpaka watu sasa inabidi waanze kumwamini nani? Mange. Kwa maana kwamba Mange akisema tu basi hili linaweza likawa kweli, kwa sababu likija kutokea kweli afu watu walikuwa wakipinga, Mange lazima aje tu aseme mimi niliwaambia, mkawa mnabisha 1 2 3. Kwa hiyo Mange Kimambi unafahamu si mtu wa kusifia sana kitu. Yeye ni mtu ambaye anang'ata na kupuliza, na si rafiki kwamba ukamwamini leo akakusifia basi ukampenda, hachelewi kugeuka. Sasa hapa sijajua ni namna gani vipi, ila for the first time kabisa ameikubali, ameshusha baraka zake zote kwenye hii kapo ama mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Anakuambia kwamba yani Dai Zuchu ndo mwanamke wa kwanza ambaye amemuona, unaona, na Dai, lakini pia ameweza kuikubali hiyo kapo na akatoa pale sababu zao, unajua akatoa sababu zake za yeye kuikubali hiyo kapo. Kwanza kabisa kuna hii post ambayo ni ya siku ngapi, siku moja iliyopita, lakini kuna hii nyingine ambayo ni ya leo kabisa, ameweza kuiangusha pale ama ameweza kuidondosha akielezea namna fulani hivi ama namna fulani ambayo anaikubali hii kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hivi jamani, kabla sijaendelea, kuna watu ambao kweli hawaamini kama hawa watu wako kwenye mahusiano. Japokuwa Diamond Platnumz amesema kabisa kwamba yani kitu ambacho yeye anakifikiria na kukiwaza, yani kwamba sababu nyingine inayomfanya yani kuna yani yuko hivyo, yani kwamba the way tunavyomuona si mtu wa kuoa ndo yupo hivyo yani. Kwa maana ya kwamba hata yeye mwenyewe pia ni kitu ambacho anajiuliza hivi naoa lini? Bana, yani kwamba anasema kabisa kwamba ni mtu ambaye yani kutulia hivi si mtu wa kutulia. Alieleza katika wimbo wake ule, alisema kwamba nalowaza leo nishawaza sana, ninachoshindwa kuoa ni kipi? Alizungumza kwa habari ya kuoa na akasema nimegundua naepusha lawama maana najijua kwa kuchiti. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba hata kama tunamuona Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao pengine hawatooana kwa sababu tayari ameshadhihirisha kwamba yeye ni mtu anayechiti. Jamani, hii habari nitaelezea kwa upana zaidi baadaye. Ngoja sasa hivi niende hapa kwa upande wa Mange Kimambi juu ya ujumbe wake mzito kabisa na mrefu kwenda kwenye hii kapo ambayo ametokea kuikubali na kuipenda na kuweka baraka zake. Hii hapa aliandika, haki, this is my favorite couple in the whole world right now. Hata Ciara na mume wake nyuma. Toka nimemjua Dai, Zuchu ndo mwanamke wa kwanza nimemuona na Dai na nikaikubali couple. I will tell you why. I think for the first time since Wema Sepetu, Diamond is actually in love. Kaacha wote wale kaanguka hapa. I say ni kwamba moyo umemzidi nguvu, maana kama ni kiki angeipata kwa Misa au kwa Bituki. Kiki zaidi ya hii hapa kapenda tu, unaona? Akaendelea kusema, sijui why watu wanasema hawaendani bwana, mimi nawapenda mpaka naumwa. Eti Zuchu sio mzuri. Nyie Zuchu ni mzuri, tatizo mnataka na yeye awe na matrako yenu ya Uturuki. Zuchu is super cute. Alafu mkae mkijua wanaume hawaoi eti kwa sababu tu demu mzuri. Mademu wazuri wapo kibao ila wanadoda mpaka wanalea wana. Msinifanye nikawataja saizi maisha. Akacheka tena akaandika, maishani usililie uzuri, lilia bahati. Akasema that said, ningekuwa mzazi wa Zuchu nisingeruhusu maana ningekuwa mzazi wa Zuchu nisingeruhusu maana she is taking a hard risk with her career. I don't think it's a good move of this doesn't work out. Wanarudije kufanya kazi kama zamani? Si ndo na career inaishia hapo. Kumix mapenzi na kazi siku zote huwa na risk, ila na risk I mean. Ila Jay na Ben wameweza, labda na wao wataweza, ila Jay never signed Bay, so I don't know. Then akamalizia kwa kusema haki, sikudhani kama siku nitakuja kuipenda couple ya Dai na mtu yoyote yule, ila Zuchu kanibadilisha. Haki isingekuwa nimerogwa na yule mtoto wa Kariakoo, haki ningekuwa chawa wao jinsi nimeipenda hii kapo, ila sasa miti mkiba, so vichambo vitabaki pale pale, yaani wakiangaliana tu mihoi, yaani wana chemistry moja kali, unaona. Akamalizia hivyo. Hapa kuna vifakti ambavyo ameviandika. Anasema kwamba yeye angekuwa ni mzazi wa Zuchu asingeruhusu, kwa sababu yeye anakuwa ni hatari sana kwa career ya Zuchu. Na mara nyingi sana watu wamekuwa wakikomenti jambo hili, kwa maana kwamba watu wanasema Zuchu inaweza ikawa ni kweli mnapendana, lakini leo kesho limetokea la kutokea, wewe yani kila mmoja akawa muhitaji mwenzake, ama Diamond amekutimua, unadhani utaweka wapi sura yako? Ama unafikiria kipaji chako kitaendelea kukua wakati huyo ndo bosi wako amekusaini hapo ana lebo yake, unaona? Kwa maana kwamba ukiondoka hapo ina maana kila kitu kitakuwa kimekufa. Ni kwamba unyanyuke, ukungute mavumbi, uamke tena, utafute namna gani utaanza. Kwa inakuwa ni kama imekuharibia future yako. Lakini anakuambia ametoa mfano hapa wa Jay na Bey, kwa maana ya kwamba wao wana career moja na walikuwa kwenye mahusiano siku zote, lakini waliweza, unaona, waliweza kuhandle kazi na mahusiano. Sasa naye pia anaamini kwamba hata hawa wataweza. Kwa anakuambia hii ni moja ya kapo ambayo yani hakuwahi kuwaza kama atakuja kuikubali, lakini ndo hivyo, ameweza kuikubali. Wengine wamemshangaa sana Mange Kimambi, kafikiria labda naye ameanza kuwa chawa, kwa sababu from nowhere tu mtu kila siku unamponda Dai, unamponda Zuchu, leo hii uje kumkubali. Kuna hii hapa ambayo ni kubwa kuliko, alikiposti kipande kimoja ambacho waliperform ule wimbo wa Mtasubiri Sana ama watasubiri sana, siku ile sasa ya launching EP pale Slipway Masaki, kwenye kile kipande chao kile wanachojibizana kwamba ona nipenda pia 1 2 3. Sasa hapa nani huyu Diamond, kuna kitu alikuwa kwenye wimbo hakipo, ila pale kwenye performance akakiweka Zuhura unanipenda pia, unaona inavyo sound good, yani anataja kabisa jina lake. Laiti kama ingekuwa ni wimbo tu ambao wameuimba, sema tu wameamua kuact as wapenzi, basi asingeweza kutaja jina, lakini ameenda direct kabisa ametaja jina eti Zuhura unanipenda pia. Kwa ina maana huo wimbo unagusa mahusiano yao na namna wanayoyapitia kwa mashabiki, wale ambao wanasema kwamba Diamond ni kicheche, wale ambao nini, Diamond anakuambia ni kweli, lakini inawahusu nini? Jamani. Aha, Mange akaandika Zuhura unanipenda mi, nyie hii clip mwenzenu nishaiangalia mara 100 kidogo, nyie mmeangalia mara ngapi? Nawaza kwa nini mzungu anashindwa kuniimbia hii party tu nifurahi. Yaani aniulize Kigagula unanipenda mimi, unanitaka pia. Alafu angejua hiyo part wangetaja majina yao kweli, wimbo ungenoga balaa. So muona hapo watu walivyoshangilia. Ui, they are too sexy. Hii couple naipenda, naipenda mpaka naipenda tena. Serious. I am educated, I am addicted, unaona? I can't get enough for them. Clip nzima hadi wanavyokisi inapatikana Mange Kimambi jamani. Ehe. Unajua usiku wa kuamkia leo walikuwa na launching pia ya party ya EP yao Diamond, mnazungumzia pale Element ambapo kipindi kile pia hata Tanasha Donna alivyokuja kulikuwa na issue pale, na wakaenda pale na tukaona walivyo perform ule wimbo wa Gere, nao pia walikuwa na mahaba fulani hivi mpaka watu wakasema watu wamerudiana ama it's just a performing tu, kwa sababu ni wimbo ambao waliimba pamoja kipindi kile walivyokuwa kwenye mahusiano. Unaona, kwa ndicho kitu ambacho kimefanyika pia usiku wa jana, tena ndio ilikuwa zaidi na zaidi pale Element jamani, zero distance, zero distance, zero distance I say. Yeah. Aha. Yeye Mange Kimambi anakuambia ameikubali for the first time, anasema ni kapo ambayo hivyo, lakini si mtu kumwamini kama nilivyokuambia. Anaweza akasinzia akiamka tayari kashabadilisha upepo. Comment zinasemaje? Huyu anasema haki dada wa taifa, sanamu yako ijengwe sehemu mbili, Dodoma na Kilimanjaro, pembeni ya mlima unaongea point mpaka nakuwa nasoma najisikia utamu tu. Unaona, kuna wengine wanasema labda tayari Mange Kimambi amepewa pesa kwa sababu from nowhere, ama kashakuwa chawa, kashapewa hela ya kupromote, kwa sababu the way unavyo post hivyo vipande na kuyazungumzia mahusiano ya watu ni kama unapromote huo wimbo. Kwa maana kwamba hata wale ambao unajua Mange ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, sio wabongo tu ama sio Marekani tu. Jina lake ni kubwa mno. Kwa hiyo yule yote atakayesogelea kwenye page yake ni lazima tu apate shauku ya kwenda kutazama kwani ni kitu gani kinazungumziwa hapa. EP, huu wimbo unapatikana wapi? Kwa moja kwa moja itakuwa ni njia ya yeye kumtafutia Diamond Platnumz watu. Kwa hiyo wengine Anasema haya maneno ya sidhani kama umeandika wewe mwenyewe Mange, huenda hapa kuna namna, huenda wewe Mange wewe tayari ushakuwa chawa ama umelipwa ili uweze kupromote. Huyu hapa anasema yani hata ukitazama picha zao moyo unafurahi, chemistry ya nguvu, na watakia kila la kheri. Huyu anasema ila hata mie nawapenda kwa kweli, maana it seems wana furaha na mahaba yao. Huyu anasema saa Zuchu mwenyewe alivyojua alisema alikuwa anampenda Dai toka yupo shule. Mwingine akacomment akasema narudia tena, Mange Kimambi ni mfalme na mfalme Zumaridi, tofauti yao kubwa ni eti wowowo. Wanasema eti wakiangaliana we hoi. Wanasema wewe usidanganyike na uzuri wa makeup. Aliyekwambia Zuchu mzuri ni nani? Mange Kimambi kwenye ujumbe wake hapa alikuwa anasema kwamba Zuchu ni mzuri. Wanaosema hawaendani sio wanasema ni mbaya, wote ni waongo. Labda tu kwa kuwa hana lile trako nini, unajua ndio mnafikiria hivyo. Huyu hapa alikuja akaja akasema hapa, akasema na mimi nawapenda sana. Wanaosema hawaendani wao wanaendana na mabwana zao, wamwache binti wa watu enjoy it's her time, unaona. Kwa wengi sana wamemsupport hapa hapa, ndo wanasema kwamba ndio mtaelewa maana ya mapenzi, hisia. Dai ana anasema hii couple ni hatari sana. Mi pia nilijua ni Wema pekee, she's cute, natural, beauty. Unaona, huyu anasema nice couple, lakini huwezi mfananisha Zari na Hamisa. Hamisa hakupewa attention hata kidogo and was never claimed. Zari alikula raha mpaka kesho. Zari ataendelea kuwa mama mjumba. Unaona? Mwingine akasema dada umekuwa chawa ghafla. Huyu anasema dada Mange, what's wrong on you? Mbona hakuna wa kuchafua hali ya hewa wiki hii? Huyu anasema hapo Zuchu kaingia cha kike ama cha kiume, career yake kwisha, career yake I mean. Anasema sijui kwa nini kila nikisikia nyimbo nasikia wanaona Gere International Donna Voice. Kwa hiyo mambo ni mengi. Huyu anasema nakupenda Damange, tufanyie promo mwaya, utalipwa na Mungu, unaona? Kwa ndo hivyo kama nilivyokuambia usiku wa kuamkia leo pia Diamond na Zuchu waliperform huo wimbo pale Element, hiyo yote ni album launching, unaona? Kwa hiyo mambo yanaendelea bado na tutaendelea kuona vingi kweli kweli. Bila shaka hii couple iko serious kabisa, kwa sababu pale alipotaja jina tu Zuhura unanipenda mie, bana watu shangwe wanafurahia. He, kumbe amekuwa na vile tu ambavyo wanacheza wakishikana huku watu woyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavipenda, ni vitu ambavyo yani hivyo ni moja ya couple ambayo pia imetokea kukubalika, hata kama kuna wengine ambao watasema namna gani vipi, unajua. Anyway, utaachilia comment yako hapo kwa mtazamo wako. Mange Kimambi, hizo baraka ni za kinafiki ama ni kweli kutoka moyoni? Aha, yani ni ameipenda kweli, na kwa mtazamo wako nayo pia unaweka big T kutokana na maneno yake Mange. Utachia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi.